Mkuu wa wilaya ya Kibaha Sumta Mshama ameyasema haya kwenye mkutano wa siku ya mwalimu na NMB uliofanyika Kibaha mkoani Pwani. Amesema miongoni mwa Watanzania bado kuna idadi kubwa ya wasiotumia mfumo wa kibenki hususan vijijini, bado elimu haijawafikia.
Ya kuvishauri vyombo vya kifedha na taasisi nyingine husika kuwa na programu maalum za kutoa elimu ya masuala ya kifedha hususan maeneo ya vijijini, ili Watanzania walio wengi zaidi waweze kunufaika.
Mkuu wa kitengo cha wateja binafsi makao makuu NMB Omari Mtiga amesema katika kuhakikisha mstaafu ananufaika na matunda ya ajira yake, benki ya NMB inatarajia kuanzisha mfumo kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wanaokaribia kustaafu ili kuweza kukopa mikopo itakayowasaidia kuendesha maisha yao katika masuala ya ujasiriamali na kujiinua kiuchumi.
Basi aweze kujipanga vizuri, aweze kupanga matumizi yake vizuri na tayari aanze kama ni mradi, aanze kama ni biashara, kwa sababu pindi atakapostaafu kile kipato ambacho alikuwa anapata kama mtumishi namna ya mshahara hakitakuwepo, hakitakuwa kwenye level ile.
Kwa upande wake, meneja wa kanda ya Mashariki Baraka Ladislaus amesema zaidi ya walimu 300 kutoka mkoani Pwani wameshiriki na kusema wamewasikia changamoto zao walimu na wamewaelewa vizuri.
Na kwa nini tumewakutanisha? Kwanza ni warsha, ni jukwaa ambalo linatupa fursa ya kutambua changamoto alizonazo mwalimu katika huduma yetu ya kibenki.
Akizungumza kwa niaba ya walimu, John Kirumbe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania CWT ameshukuru kupatiwa elimu hususan mfuko wa wastaafu.
Ingawa bado taasisi nyingi hazijaanza swala hilo la kutoa elimu kabla ya kustaafu, lakini hata chama cha walimu sasa tunalifikiria, tunalipa kipaumbele kwamba wastaafu wanahitajika waandaliwe.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.